Guys, welcome back to my channel. I'm Susan Chairlady. So guys, hebu tuambiane, hebu tu have a discussion today. Eh? Hebu tuambiane nini kinaendelea Saudi Arabia. Nini kinaendelea haswa? Mimi kama Christians kuna vitu zingine zimekuwa mentioned kwa Biblia. So nikiona najua ni end of times, ni end of times ama ni kama Mungu amekasirika kitu kama hiyo. Last week kulikuwa na hiyo mvua ilinyesha Maka. Maka ni mahali kuna ile place like inakuanga place ya kuenda maombi, na haikuangi place ya maombi, ni only place ya kuenda Waislamu maombi, na haikuangi place ya Waislamu wa Saudi peke yake, international, like mtu from anywhere Muislamu anaweza book ticket apewe visa akuje tu aende maombi hapo Maka. Maka kuna kuanga even ni place yenye iko na special visas. Kama wewe ni Muislamu umeenda kwa embassy Kenya, uwaambie unaenda Maka maombi, visa yako inatoka haraka sana, very quick, yani haraka visa yako inatoka. Kama wewe ni Mkenya na maybe hata wewe ulikuwa umekemboi, wale makemboi wanarudishangwa Kenya, and then uende kwa embassy uambie unataka visa ya kukuja Maka, wanakutoleanga, watakupea visa ukuje Maka, ukuje maombi and all that. Like ni place yenye watu kutoka mbalimbali wakuje kuombea pale, okay? So ni place yenye ni holy, like that, hiyo place ndio inafanyanga Saudi iitwe the holy land. So juzi kukatokea hiyo lightning, kukatokea hiyo mvua ambayo ilinyesha, yaani vitu zilikuwa zinabebwa hivi zinagonganisha watu wanaanguka. Mtu akitembea hivi kiti inatoka huko imebebwa na upepo na kunanyesha inakugonga unaanguka. Watu wengine walivunjika miguu huko Maka huko. Wakati wa hiyo upepo. Hiyo lightning ikakuja ikapiga ile saa inakuanga pale juu. Ukiangalia building ya Maka, then muangalie kwa Google. Hiyo building ya Maka pale juu iko na watch, iko na kisaa kikubwa. Hiyo lightning ilikuja ikagonga hiyo kisaa karibu saa ipasuke. Isitoshe, tulikuwa tunadhani hiyo ni kama ni tu bahati mbaya kumenyesha and all that. Isitoshe guys, saa hii venye nafanya hii video kuna locust. Mnajua locust zile dogodogo, sijui zinaitangwa aje, hivi tunaziitanga dede. Zile dogodogo zenye zimetajwa kwa Biblia, zenye like zitakuja, zilisemekana zitakuja wakati wa mwisho kumaliza chakula, kusumbua wakulima, vitu kama hizo. Hizo locust saa hii ziko Saudi. Kuna beshte yangu anafanya kwa hoteli Riyadh, aliniambia zimejaa hivi kwa hoteli. Unaingia kwa hoteli dede ni mingi hadi watu hawaketi huko ndani. Mnaona hii video iko hapa? Hiyo guys. Locust zimejaa kila mahali Saudi Arabia. Like guys, Mungu amekasirika na hii nchi. Ni kama Mungu amekasirika. Hii nchi inakuanga holy land, very holy, manake iko na hiyo mosque kubwa, okay? Yenye hata Waislamu wanaendeanga maji huko. Mimi hata nishaikunywa maji ya huko. Unajua ukiwa mgonjwa sometimes inasemekananga imani yako ndio imekuponya. Mimi sometimes nasikianga mimi sijisikii mwili wangu vizuri vizuri, najisikia maumivu maumivu ama mauchovu mauchovu, naenda nachukua maji ya Maka na kunywa, ni maji matakatifu. Hmm? Kama ya Catholic tulikuwa tunakunywa, hata ya Maka si tunakunywa. Bora uko tu na faith. Mimi nakunywanga. Na hiyo maji mtu anatokanga, ukijua mtu kwa ndege aruhusiwi kubeba maji. Sasa mtu akitoka Kenya, nimewaambia ukuwa unakuja maombi, na ukienda airport ukuwa umebeba maji hata kama ni 20 liters, uwaambie hii maji nimetoa Maka, utaruhusiwa kuingia nayo kwa ndege na upeleke Kenya. Lakini hii maji ingine ya chupa huwezi kubaliwa. So ni maji matakatifu. Alafu usikie upepo inakuja, kunanyesha, thunderstorms, sijui lightning inapiga watu huko ndani. Saa hii usikie Saudi kuna locust zimejaa kila mahali, zinapeperuka kila mahali. Hii nchi ni takatifu, na shida ya hii nchi ni madhambi zinatendwa huku na zinatendwa chini ya maji. Mungu hapendi dhambi imefichwa. Mungu hapendi pretenders guys. Mimi nawaambianga Mungu hapendi pretenders. Unapata hii nchi ni takatifu. Hii nchi ndio watu wamelia. Ile damu zimemwagwa huku ni nyingi sana, damu za watu mbalimbali, mu Uganda, mu Kenya, mu Filipina, mu Sri Lanka, mu Nepal, damu zimemwagwa huku kwa hii nchi ni nyingi sana, na nyingi zinafanywa na wenye hii nchi, wenye wanajua sheria na meaning ya Uislamu ndo wanafanya hizo mambo. Wengi wanazifanya chini ya maji. Kuna wale wazuri kabisa wanafuata sheria za hii nchi yao na sheria za Quran, but kuna wengine wanafanya hizo madhambi chini ya maji. Unaona tu Waiguru ameketi pale akiomba zake, ukipita mbele anachukua kiatu anakugonga puu, na anaendelea na maombi. Waiguru ako pale anaomba, anakuita umbwa, anaendelea na maombi. Unaona anaomba like hizo madhambi. Sasa wanataka kujificha hivi and then wanajificha kwa maombi. Hivyo ndo Mungu amekasirika.
Damu zinamwagwa huku, machozi watu wamelia kwa hii nchi. Mungu amekasirika na hii nchi. Juu mimi kama Mkristian nikiona hizo vitu najua ni hasira ya Mungu imepanda juu hadi amekasirika. Manake itakuwa aje mvua ikuje na lightning igonge na ikuje tu Maka. Maka ni ile place inajulikana kama holy. That's the only place yenye imefanya Saudi ijulikane. Manake kuna hiyo mosque. After mvua hiyo tu area sijui wapi kukuja locust. Zinafanya nini? Hiyo si ni sign kwa Mungu amekasirika na zile matendo zinafanywa huko. Na utapata tu watu bado wanaendelea kufanya madhambi dhambi. Unajua eri ile dhambi unafanya tu openly hujajificha. Maana kuna dhambi zingine unajifanyanga hata unaweza fanya hata Mungu ajione ni kama nilikosea kuumba hiki kimujinga. Maanake umeenda kufanya kitu, utaficha mimi, haujaficha Mungu. Of course huwezi ficha Mungu na huwezi ficha shetani. Utanificha mimi mwanadamu kama wewe. Na hizo dhambi zinaweza fanya wakati mwingine hata Mungu akasirike, vitu fani fani zitendeke and all that. Mi hebu tuombeni sana wenye tuko huku. Hivyo uko Saudi Arabia, hebu omba, jiombeange tu sana wakati mwingine. Maanake vitu zinafanyika huku. Unajua kuna watu wa mjingi news za huku venye zinaenda, vitu zinafanyika kwa hii nchi. Wakati mwingine utaona si kawaida. Wakati mwingine utaona si kawaida, wakati mwingine ukiwa mtu wa kupuuza utaona tu ni kawaida, sijui nini. Wale watu mnapenda mambo na sijui nature ama ni nini, eh? Mnaona locust nyinyi mnaanza kurecord. Hizo vitu ziko na deep spiritual meaning. Ziko na deep spiritual meaning hizo vitu zinatendeka huko. Na niko sure wale masheka wakubwa wakubwa wanajua. Ziko na very deep meaning. Haiwezi kuwa locust zimekuja after mvua kuumiza watu. Haiwezi. Kama mliona hizo video za hiyo mvua na lightning guys, wacheni sasa na ile lightning mlikuwa mnaona picha. Unajua walisambaza tu picha ya lightning venye iligonga hiyo watch. Okay, hiyo saa ya Maka. Wachana sasa na hiyo picha. Hiyo ilikuwa inakaa smart sana. Hata mtu anaweza weka DP manake ni kitu smart. Hiyo lightning venye imekuja ikagonga hiyo watch ni kitu smart. Sasa achana na hiyo lightning. Ile kitu ilikuwa inaendelea huko chini ni maajabu. Ile ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni ni maajabu. Kitu inatoka huko inaletwa na upepo, inaletwa na upepo, inagonga mtu. Na ujue Maka, wenye hamjui Maka ama mko kwa hizi manyumba ziko na washosho, kuna ile place ni wanashindanga wameweka kwa TV. Inakuanga tu ni kinyumba na watu wanazunguka hapo wamevaa white wote, hapo ndo Maka. So imagine hao watu wote wanabebwa na upepo, upepo inatoka huko inagonga watu wawili wanaanguka, na haijali ni mwanamke, haijali ni mtoto, haijali ni nani. Imagine. Mungu akiwa kama mnaenda hapo kuabudu Mungu, kuabudu Mungu cha ukweli, anaweza kasirika awafanyie hivyo, ama anaweza kubali kitu kama hiyo iwatendekee. Well, mi nimeshangaa guys, hii nchi watu waanze kuomba mapema, kuomba msamaha, Mungu amekasirika na hatujui nini itatendeka next. Hatujui nini itatendeka next. Sasa ni mtu aanze kuomba. Ujiombee tu kama unajua kuomba, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, hebu omba. At the end of the day, sisi wote wenye tuko kwa hii nchi ni binadamu. Whether Christian, whether Muslim, sisi wote ni binadamu and we need each other. Unahitaji Waiguru wako kisirani, yeye anakuhitaji, na hivyo life inasonga. Imagine. That's simple. Cha muhimu tuombeane, cha msingi tuombeane. Maanake vitu zinatendeka. Mungu ndiye anajua kwa nini anyway. Si ndio? Thank you so much for watching. Kindly make sure umesubscribe.